Rais katika area hii ya Central Kenya. Tulikupenda wewe kwa sababu wewe ni mcha Mungu na wewe ni mchapakazi. And we did not make a decision just like that. We analyzed critically because we are intelligent people, na tumekula vitabu kidogo kidogo, tumesoma hapa na pale, tukaangalia, and we were satisfied that you have what it takes to move this country to the next level. And so far umetupeleka vizuri. Nimeona magazeti watu wakipiga kelele ati umeweka Wakikuyu wengi kwa serikali yako. Walikuwa wanataka tuende wapi? Sasa mimi nauliza, tukiwa wengi kwa serikali ya Ruto iko makosa? Wale wanasema tuko wengi kwa serikali ya Ruto, sisi pia ndio tuko wengi Kamiti Prison. Kwa nini waseme tufunguliwe tuende nyumbani? Your Excellency, we are in your government by choice and by arrangement. We made a conscious decision to vote for you because you have what it takes to run this country. And it cannot be ati ya kwamba Wakikuyu hapa wachache wakiwekwa kwa serikali mnasema ni ukabila. Sisi tumefungwa, tumejaa pale Kamiti. Hakuna mtu analalamika ati Wakikuyu ni wengi wafunguliwe waende nyumbani. Your Excellency, wale umeweka kwa serikali yetu tunashukuru. Endelea kuweka wengine. Kama tuikuwa tuikira thirikari-inĩ. Na sisi si ni kura yetu ni mingi pia. Si tulipigia huyu Rais William Ruto? Yes. Nyinyi kama hakupigia yeye, it's up to you. Sisi msituhusishe kwa mambo yenu. Sisi tulimpigia, akituangalia pia sisi ni wachapakazi. He has analyzed and found that in this region there are men and women who can assist him to govern. And we are in that government by choice. And the president has done nothing wrong in asking us to come and help him to run government. Kwa hivyo watu wawachane na sisi. Sisi tulipiga kura, tukaamuka mapema tukijua nini tunafanya.